Well, welcome back to KTN Life and Style Health and Wellness Monday. We tell you every single day is a learning process. You need to learn and unlearn the things that you've learned over the years. That sounds like a tongue twister right there, but hey, we are all about making you a better person, and that's why we say the best project you could ever work on is you. That's what we're all about. So we're on Beyond the Sport, and Brian Sume made this for you. Take a look.
Welcome to another episode of Beyond the Sport. And this time round, we have a lady. I'm excited to say this. We've had boxers here on the show. We've had Rayton Okwiri, we have Maurice Okola, we've had Nixon Abaka. But this time round, I'm excited to introduce to you a lady, the first female boxer on this show. Who am I talking about? Follow me to find out. So here she is, Elizabeth Andiego. Huh? The one and only, the first lady we are having on Beyond the Sport. Hey, Liz.
Yeah.
Hiyo momentum ikiingia, eh? Ndacha kidogo. Alvin and the Chipmunk. Vipi daddy? Tulia kidogo, eh? Wacha niongeleshe mrembo kidogo. Sawa.
Yeah.
Siku mingi sana Liz.
Siku mob jo.
Ulipotelea wapi man? Unajua boxing siku hizi hatukuoni, ulienda wapi?
Nimekuwa tu ni part of life, my injury ni nini.
Ehe.
Yeah.
Lakini sasa uko fiti kabisa.
Sasa bado niko on the recovery process bado.
But una come through.
Na come through.
Tukianza kabisa, unajua mimi angalau niko na fununu na kidogo najua ni nani. For the sake of our viewer, Elizabeth Andiego ni nani?
Yeah. Okay, Elizabeth Andiego ni boxer. Nilianza kubox way down 2008. Yeah, nimekuwa till then mpaka 2015 nimekuwa the current middleweight champion wa Kenya. So but despite the accident ikaniweka down for like saini 2 years, ni maana nimepotea potea.
Tutaongelea zaidi, wacha tukalie hii bench kadogo hapa.
Yeah.
Eh?
Safi safi.
Karibu sana. Beyond the Sport. This is Beyond the Sport. Hashtag Beyond the Sport. Hashtag KTN Life and Style. Keep the conversation going. Tell us, what do you think about this lady? Because in boxing, we've heard of names. We've heard of Conjestina Achieng. We've heard of Fatuma Zarika. But this one, she's phenomenal. She is a champion and she is here on Beyond the Sport. Umetuambia ulianza boxing 2008, lakini tupate tu historia kuanzia pale chini. Ulizaliwa mtaa gani? Ulikuwa wapi? Ulienda chuo wapi? Kidogo tu Wakenya wakutambue.
Okay, nimelelewa Huruma. Nimezaliwa hapa tu Pumu, Nairobi. So life yangu yote nimekuwa tu Nairobi. Yeah.
Na hii 2008 ilikuwaje ndo ukaingia boxing?
Okay, nimekuwa tu msee wa anapenda sports tangu nikiwa mdogo. So na nilikuwa napenda mostly compete na boys. Hiyo time nikigrow, mabro zangu nilikuwa na wa challenge. So nilikuwa tu na hiyo passion ya sports. Chuo primo nikacheza ball, nilikuwa nachezea Maisa.
Ngoja, futa.
Nikicheza futa nilikuwa mdeadly mbaya sana.
Ulikuwa namba ngapi? Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Yeah, nilikuwa striker.
Eish, Ronaldo sio?
Sasa mimi ndio nilikuwa kusema, nilikuwa fika Mpepo Eto, mimi ndio nilikuwa number 1.
Ehe.
Yeah. Hata nilikuwa nashinda mabro, anashindwa, ai, nini mbaya na usis?
Ehe. Nini mbaya na ude? Ehe.
So nilikuwa nafuatana tu na maboys wakienda ball, wakicheza hizi magame zao, Gondi Sinya, story kaa hizo, yeah.
Game tu za mtaani zile.
Game tu za mtaani hizo.
Ehe. Na ikakuwaje boxing?
Yeah.
Kwa sababu saa futa umetuambia kulikuwa na experience ya futa, ulikuwa unakaa ni kama utashine. Tunajua ndio futa ya mademi iko chini, lakini ikakuwaje tu mpaka boxing?
Go down. But before hata nianze boxing, nilicheza taekwondo nikiwa pale Huruma. So nikacheza taekwondo for like from 202 to 206 hapo. Nilikuwa nacheza taekwondo. So from later on tuka shift from Huruma tukaenda Kariobangi. So nikasema for the meantime hakuna taekwondo around.
Kweli.
What is there? Boxing. Why not try it? Na hivyo ndio ikawa. Nilikuwa napita hapo Bangu naona wasee wanarukaruka, wana train ni nini. Nikasema siku moja Nilikuwa tu napitia nachungulia kwa dirisha kama nimepita. So siku moja nikagather tu courage, nikasema leo lazima niingie hapa ndani, lazima nibongeshe huyu coach. Na hivyo ndio ikakuwa.
Na hivyo ndio ikakuwa.
Yeah.
Competition yako ya kwanza ilikuwa gani?
Competition yangu ya kwanza naweza kumbuka ilikuwa Kibera, but ilikuwa like a community policing. Ilikuwa about community policing, ilikuwa Kibera. So hapo ndio ilikuwa game yangu ya kwanza, nicheza na dem fulani anaitwa Ruth Ebole. Hiyo ndio ilikuwa game yangu ya first na nilikuwa nimetrain like 4 months peke yake.
Peke yake. Niambie ulimpiga.
Yeah.
Niambie ulimpiga.
Si nilimpiga obvious.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
So from there on, okay, huyo coach venye aliona niko na hiyo passion, naweza vumilia zoezi, unajua tu zoezi ya blow venye ni tough.
Kweli kabisa.
So kwa hiyo before nipeleke game alikuwa amenitest venye anaweza. Alikuwa amenipea ma sparring mingi, napigwa na hao machali wako na experience. Kesho nakuja nimefura but naendelea tu.
Unaendelea tu, ehe.
Juu alikuwa anadhani au dem nikimpea sparring siku moja mbili tatu atahepa. Juu mostly mademu walikuwa na come siku moja mbili, wanaona hii tizi venye ni noma, wanahepa.
Wanahepa.
Akaniuliza, wewe uko serious unataka kufanya hii kitu? Nikasema mimi nimejitolea, niko ready, kenye utasema mimi nitadu. So alikuwa ashanipima akaona, ah, enyewe huyu dem ashajitolea. Acha sasa nimtest. Tukapiga tu tizi miezi kaa 4. Akasema, ah, wewe wale madem, hakuna dem ya kutisha pale. Wewe unaenda kuwakata.
Na kitu inanibamba una train mpaka hata sahii tukiingia hapa nimekupata ukitrain na chali.
Inakuwa
As in all your life umekuwa ukitrain na machali tu, kuspar na machali, ama pia at some point umekuwa ukispar na madem?
okay, naweza sema at the moment madem si wengi kwa hii sport, so mostly ni machali. Yeah, hao ndio ma sparring partners.
So
Na mostly pia kupata weight yangu inakuwa hard. So ukisukumia dem mwenzako anasema, oh, umemvutia na wewe si weight yako, so inakuwa shida.
Ukweli. Aha.
Yeah.
Tournament ya kwanza ilikuwa hiyo ya Kibera. After hapo motivation gani uligather up kwa life yako ikakusaidia kusukuma kwenda mbele zaidi kwa hii sport mpaka tuseme ukafika, kwa sababu at one time ulikuwa Olympic, unajua?
Yeah.
Ulikuwa Commonwealth Games, umeparticipate hizi zote.
Yeah.
Ilifikaje mpaka ukafika hiyo kiwango?
Okay, by the time nilikuwa nacheza hiyo game yangu ya first, nilikuwa nishajiambia in mind, nikishinda hii game, I want to be the best boxer I can be. Yeah, hapa Kenya. Yeah. So hiyo ikanipa motisha yenyewe lazima nikuwe tu the best. So nikaanza tu kupiga tizi hard, sichoki day in, day in, day out. Yeah, so imekuwa ikinisukuma. So unajua nikianza nilikuwa naambiwa we sasa umeacha nini tu train, hutaki kutafuta job, upige tu tizi. Ikakuwa nikamwambia tu mi ndio passion yangu, mi nataka tu kudu. By the time tulikuwa na Mbuyu, Mbuyu akasema okay sawa, hiyo ndio umeona unataka kudu, wewe fanya.
Alikupatia support yote yenye unahitaji.
Yeah, aliniambia tu hiyo ndio unataka kufanya. Okay sawa, kama unaona hiyo ndio future yako, mi sitakukataza, but utakunipruvia, yeah, unaweza. Akaniacha tu hivyo. So mimi nilikuwa tu na train na train na train. Day nikienda tona na kama namwambia nilienda tona, kashinda hivyo hivyo, ananiambia congrats, endelea hivyo hivyo.
Congrats, ehe. Sasa kinakuwa ikipanda.
Yeah.
2012 kulikuwa ni memorable sana kwako kwa sababu maboksa wengi sana wangependa sana kwenda Olympics. Na wewe ulikuwa hapo. Unajua?
Yeah.
Wengi sana. The last time tulipata medal kwa Olympic ilikuwa 1989.
Yeah, ile ya Wangila.
Sasa wewe ndio huyu umefika kwa hii stage.
Yeah.
Hiyo tu kufika tu Olympic ilikuwa London I think, si ndio?
Yeah, ilikuwa London.
London ilikuwaje kwako?
Mimi kwanza news yenyewe ilinipiga tu na shock. Juu hiyo ilikuwa dream yangu. Juu nikiwa mtoi nilikuwa obvious na watch hizo Olympic Games now and then nikasema one day hata mimi naweza taka tu kukua hapo yenyewe nisikie hiyo feeling. Hiyo siku ilifika hata yani ilikuwa nikaa imekaa mizi. Sikuwa najua itachukua ya muda kidogo hivyo.
Time kidogo hivyo,
Yeah, so that's why nasema hard work pia ina pay.
Inape.
Yeah, na persistence.
Venye ulifika kule, hiyo fight ulionaje?
Okay, by at that moment nilikuwanga na injury. So hata ukiwatch hiyo game poa sikuwa na footwork.
Sikuwa na footwork sana, nilikuwa nacheza on toes, toe to toe, nipe nikupe, sikuwa na footwork. Nilikuwa na injury ya mbavu, so ilikuwa inanishinda yaani kuexplode. Yeah, nilikuwa nasikia nikaa nikiexplode piga punches mob, nasikia nikaa hewa inakatika.
Ah, aha, aha.
So naweza sema kushinda nilishindwa ndio, but naweza sema ilikuwa fair, but kulingana na points zenye nilishindwa nayo naweza sema si fair juu at least pia mimi nilicheza yangu yote. But kushindwa naye nakubali nilishindwa.
Ulishinda. Unajua tuna celebrate Conjestina Achieng among Kenyan boxers, but we ni mtu mmoja ambaye unafaa ukuwe celebrated sana pale. Unafaa ukuwe amongst top people, top ladies ambao tuna celebrate. And that's why Beyond the Sport iko hapa kwa sababu ya hiyo. Kumekuwa na myth mingi kuhusu boxing na mademu. After especially Konje nini apate breakdown, watu wanasema boxing ni mbaya juu box unaweza chapa uchizi. Wewe unaweza toaje hiyo nini, hiyo dhana iko hapo nje?
Naweza sema tu kila mtu ako na freedom ya kuongea, but cause ya Konje ilikuwa ni boxing kulingana na medical records, ilikuwa ni blue. Yeah, so naweza sema kwa madem sijasikia case as in mtu amechizi ama nini, juu men mostly wanakuanga na more power than us women. So imekuwa, but ni challenge juu wanaona okay, Liza wewe umeenda Olympics, umerudi, what next?
Yeah, exactly. What next? Kwa sababu pia tuko na, apart from Konje, tuko na Fatuma Zarika.
Tuko na Fatuma Zarika.
Nao ndo yani wanawake ambao wamejulikana sana sana Kenya in terms of boxing. For you, what next?
Hatupati hiyo recognition as the male counterparts, hatupati exposure, yeah. Na hatupatiwi chances as in job opportunities as the male counterparts. So hiyo inapata pia mademu wengi wanaona hakuna haja nicheze blow, niumie bure na hakuna kitu ndapata out of it. So unaona kitu kaa hiyo, ingekuwa at least wana motivate madem as in unajua hii boxing inaweza niwekea food kwa meza at the end of the day.
Kwa meza.
Sasa tungekuwa na maboksa wengi sana, but come 2010 tulikuwa na about full team ya boxing tukienda World Championship Barbados. From there on hakukuwa na follow up, watu wakaenda wakidrop wakidrop, kila mtu anaenda hustle yake, wengine wana marika nini nini, inakuwa tough.
Inakuwa tough.
London Olympics will go down in history as the first edition to feature women boxers. However, she also challenges the ministry to boost and support the team.
Mtaani tangu uanze boka, ni majamaa wangapi umechapa yani? Ile wachana na kuspa pale kwa ring. Au majamaa umechapa ni wangapi?
Kuchapa training
Usi msee tu amekunini unamnyorosha yani. Msee ati du unanifanya nini, unadhani mimi ni dem eh? Nyoroshwa. Wangapi hao?
mi sinanga hizo, sinanga hizo.
Eh.
Mi ukinikosea as in nakwambia tu unifanyii poa, but vita sijai fight na mtu. But nakumbuka tu incident moja nikitembea coach, tulikuwa na sis.
Eh. Eh.
So madingo wakatu approach, walikuwa wamezoea kunyonga nyonga watu, kuwa snatch mafone, nini nini. So mi natembea na sis, nilikuwa natoka kumtembelea. Hiyo harakati kwa barabara madingo ashatokea, amechomoa kwa upini, but kuangalia huyu msee ni boy boy tu kadogo, nikasema au naweza mtishia. Huyu mwenye alikuwa na knife, mi na yeye. Nikampiga moja mbili down. Sister yangu naye ilikuwa tu ni nduru nduru nduru. Wasee wakakam, wakapata ako down na walikuwa wawili. Huyu mwenye aliona huyu mwenye ako na daga saa asha nini, ako down, yeye sasa ni mbio.
Mbio.
So mi nikaacha hapo wasee waking'ang'ana na yeye, si tukaishia.
Boxing generally imetake beat. Si hata kwa madem tu, kwa machali, boxing as a sport. Mostly imekuwa mapromoters ndio wamekuwa kublamiwa kwa sababu mapromoters wengi wanakam kwa hii sport wanakudanganya venye watapromote match yenu, mtapata do fulani. At the end of the day inapata nikaa mmefight na mlipwi. Unaona? We kwako umeexperience vitu kama hizi, na kama umeexperience ilikuwaje kwako?
Okay, mi naweza sema sija experience but nimesikia maboksa wakilia. Yeah, unacheza fight, umepromisiwa do fulani, unapewa less ama hata upewi. But mi mwenyewe juu sija turn pro bado sija experience. Yeah, but hizo zimekuwa.
Umetuambia hapo mapema sana kwamba uko na injury of which you're trying to recover. Unaweza tuchapia tu hii injury ulipataje?
Injury nilipata 2015. Ilikuwa 2015. Nilikuwa nimetoka job zoezi, so nilikuwa naenda home. So best yangu akanioffer ride, nilikuwa na motorbike. So hiyo harakati ya kwenda home, nilikuwa nimevaa kila kitu, reflector, helmet, nini nini, but naweza sema hiyo siku God alikuwa na mimi. Nilikuwa tu almost nafika home along Kangundo Road, ndio gari ilikuwa cab ikakam kama imepita na sisi head on, na ikakuwa ndio hivyo.
Na nyinyi.
Yeah.
It is sad to note that Olympian Elizabeth Andiego is yet to leave Kenyatta National Hospital over a bill of 63,000 Kenyan shillings. Andiego, a pioneer Olympics female boxer, could not be discharged from the Kenyatta National Hospital since she is unable to raise the medical fee.
Na
Kuna point moja sana ambayo ina come up kwa hii story yote. Mtu kama wewe ni player, umekuwa national team, umechezea Kenya. Ni support gani ulipata kutoka kwa federation one na pia from the government?
Okay, naweza sema kitu na Wakenya yani wa celebratingi athletes wao ama heroes wao. Wao wanaona hiyo tu ni kitu ya kawaida, kila mtu anaweza enda Olympics, so unaweza kimbia ushinde. Waoni kama ni big deal. So by the time nilikuwa napata accident, naweza sema sikupata hiyo support kutoka kwa gava, zero. Kutoka kwa federation, zero.
Zero. Oh.
So imekuwa tu ni mabeshte na macoaches one on one, but as a federation niliona wameni neglect, wameniacha tu hivyo, but so far naweza sema haikukuwa nini poa, as in najua wase wanijui, kama boxer, wao wanajua tu ni huu ni Liz wa kawaida, so it doesn't make that impact. Yeah.
#KTN Life and Style, #BeyondTheSport. Tell us what do you think about Liz, because she has been there, she's in the sport, but she feels neglected. What do you think about this? Are our sports people neglected by federations, by government? Are they? Keep tweeting. #KTN Life and Style, #BeyondTheSport, because we are with this champion. Kwa hiyo yote, unadhani kama gava ingekupatia labda attention tu kidogo? Last year kulikuwa na Olympics. Ndio 2012 hukuperform poa, but 2016 ilikuwa chance ya wewe pia kuperform tena.
Yeah, but hiyo time hata ilikuwa nafanya hiyo time accident ikifanyika, nilikuwa na prepare for All Africa Games, ilikuwa 2015.
Yeah.
Yeah. So hiyo time nilikuwa physically fit, nilikuwa nimetrain, niko sawa. Hata hiyo accident siku hata nini, nilisikia the pain hivyo hivyo, siku hata siku naweza sema siku faint ama nini, nilikuwa yani naweza sema niko fit juu nilipasuka kichwa, but nilijua nini inaendelea around me.
Around you, aha.
Yeah, nilijua venye nilipelekwa hosi nini nini, hata mi ndio nikacall mabro wakakaa hosi nini nini. Yeah. So
Lakini ndo nauliza hiyo feeling ni feeling gani unapata, kwa sababu already hata unajaribu unatuambia saa hii ulikuwa kwa team ya nini All African Games.
Ilikuwa bado team ilikuwa mi nilikuwa napiga tu nilikuwa na train tu tizi yangu ndio kama yeah.
Ulikuwa unachapa tizi bado. Ulikuwa unaifanyia tizi. Na definitely ungejua ungefika pale. Ulisikiaje yani hakuna support unapata? Hakuna mtu yote anakuangalia kuona unarudi into shape.
Okay, nilifeel mbaya sana juu naweza sema hiyo ndio imekuwa, as much as nimekuwa nikistruggle, hiyo ndio imekuwa low point yangu kabisa, ambapo una mbele wala nyuma, but hakuna mtu anakujali. Yeah. Wacha ile kama as in, kama uko fit wajua unaweza hustle hapa kule hapa kule, ujue venye utaendelea, but at that state kwa alone, nina mtoi pia, so ilikuwa tu hectic. Na unajua ku represent the country, unajua ni kitu kubwa, but Wakenya waonangi kama ni big deal.
Ni kitu kubwa sana.
Yeah. Wanaonanga as in, ni kama wamekufanyia tu favor umeenda, but wajui nini hardship yenye umeendea through, training yenye umeundergone ndio ufike hapo. Wanaonanga tu ni by chance tumeiwakia, na tunge need at least appreciation, wanatu appreciate.
Kweli kabisa.
Nini tunadu.
Liz anapenda nini in terms of chakula? Ni chakula gani ina keep going? Favorite meal? Ukishatoka tizi, hii chakula lazima tu ni sauce.
Favorite meal yangu hata si kali, mi hupenda tu madondo rice, ukinipatia hiyo hiyo niko sawa.
Hiyo si kali. Ni favorite, ni kali kwako kwa sababu unaipenda, ni kali.
Mi naipenda, mi napenda tu mandondo, nikipata na ugali, nikipata na rice, na chapati, mi niko tu sawa.
Mchele, chapati, bora madondo.
Yeah.
Ngoma ngoma hivi.
Ngoma ngoma, naweza sema mi husikiza ngoma zote. Mariddim, reggae, lingala kidogo kidogo.
Now going forward, because now you're recovering, what should we expect from Liz?
So far na train kidogo kidogo. This year nilikuwa nataka nifanye comeback. Ligi, kuna ligi ya boxing ina run through. So nilikuwa nataka ni train train kama mwezi wa 4 5 nirudi kwa ring. Nimemiss sana na hiyo imekuwa tu passion yangu. So ndio maana nimejikaza, at least sija recover poa but na come through.
Una come through. Una come through.
Yeah, so by mwezi wa 5 hapo I think nitakuwa back kwa ring.
Unaweza omba gava kufanyie nini kuchange, kuturn around the way e-sport ambayo ni boxing inakuwa viewed out there?
Okay, naweza sema tu tupewe hiyo support. Juu mostly boxing inachezwa kwa mageto, mashinani. Wa try at least kama wanaweza kutoa ma facilities, watu wa mtaani wa train, wakuwe na hiyo at least kama ni ka camp yenye maboxers wanaweza train. Kukuwe tu na naweza sema hiyo camp ya future. Yeah, juu hatuna hiyo. Juu hata sahii ukiona kwa national team ya boxing team, boxers ni wale wale. Wale wale wamekuwa wakishine from before, hao hao ndio bado wanaendelea. Hakuna wenye replacement. Yeah. At least kama kungekuwa na strategies ambao wanaweka, at least kuna za upcoming future Olympians, future champs zikuwe kwa grassroots. I think hiyo ingesaidia.
Kuna kitu moja ambayo tumecheki in the, I think last year, sometime last year, SportPesa iliingia kwa game na mostly wana support nyinyi wasee wa amateur. Utasema ni advantage gani kwa us kukam ama corporates wengi zaidi kukuja kwa hii game?
Okay, itasaidia juu at the end of the day unajua ukienda game unaweza pata do fulani. Si kama kitambo unaenda tu game but ukirudi hauna kakitu.
Umepigwa maumivu unaenda nazo hata Panadol hauna.
Hauna. So at least inaweza cater for vitu mob. So the more sponsors tutaget, najua Blow pia itagrow. Juu wasee pia wenye walikuwa wamewacha wanaweza kuwa na interest ya kurudi juu sasa inalipa. Yeah.
Kuna madem wengi sana wanakucheki sahi na wanafurahia kitu unafanya, kwa sababu as much as unasema wakujui, niko sure kuna watu huko nje wanakutambua. Advice yako kwa hao madem, especially madem, kwa sababu madem wengi wanaogopa sana boxing, especially chenye ilifanyikia Konje. Unaweza advice yako kwao inaweza kuwa gani?
Kama una passion ya kitu, usiwache ilale. Juu mi na hii passion yangu, hata sahii niko na injury but hiyo passion ndio inani drive nione at least tumepata hiyo recognition. That's why nataka ku come back. So ningewa urge tu kama uko na passion, hata kama si boxing but ni passion uko nayo, ifuate, usiwache iende hivyo. Hata kama itakusaidia, itasaidia wenye wako nyuma yako. Yeah.
Mwisho kabisa, ukiangalia ile kamera, nataka mafans wako labda wanataka kuinteract na wewe, Facebook, Twitter, Instagram, wakupate wapi?
At Facebook tutatafuta tu Elizabeth Boxer. Instagram Elizabeth Andiego. Yeah, hiyo tu.
So there you have it. Hashtag KTN Life and Style, hashtag Beyond the Sport. We are done. And she says, just like a phoenix, she's going to rise from the ashes because she is a champion. She's none other than Liz Andiego, talking to us here on Beyond the Sport. Me, Brian Suma, I don't have much. Lakini kuambia mrembo, Thank you very much, champ.
Ah, thanks, thanks.
Asante sana. Na usijali.
Safi safi.
Tuna rise.
Kabisa.
Kabisa.
Hatu give up sahi.
Aye.
Ah, sasa.
Now, you know, with Brian Suma, it's legend after legend after legend on Beyond the Sport, and we appreciate him going out there and finding out what our sportsmen do when we are not seeing them. What is that other extra thing that they really like to do when the cameras are not on them? Thank you so much for that, Brian Suma. And we're taking a very short commercial break. When we come back, it's going to be the kitchen. I told you we have two new guest chefs. We've got Chef Natalie and Chef Edward. And of course, we've been having politicians on the show. This is election year. And today we have a lady who is vying for MCA Karen Ward. We're going to be finding out what is it that we do not know. She said some very interesting things to me earlier on. So we're going to be finding out all about that after this very short commercial break.